Pamoja.
Jeff Kirui, KTN.
Na mtazamaji, ni kurejeshe huko Tanzania. Video na ushahidi unaojitokeza sasa unaonyesha ukatili mkubwa wa maafisa wa usalama waliowalenga waandamanaji bila silaha. Mwandishi wetu Haman Kamariki anaripoti kuhusu kile kinachoelezwa kama uchaguzi uliojaa damu badala ya demokrasia.
Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi kwa usalama.
Uchaguzi ambao ulikumbwa na utata wa kidemokrasia umeacha majonzi na damu mitaani Tanzania.
Tanzania pamoja, ndio.
Video tulizopokea zinaonyesha miili ya vijana waliouawa kwa risasi, wengine wakionekana wamelala barabarani baada ya polisi kufyatua risasi moja kwa moja kwa raia wasiokuwa na silaha.
Ila jeraha si alifunike, alisiache wazi, funika, funika hilo jeraha, funika hivi na
Mashuhuda wanasema hospitali zimefurika majeruhi, huku maiti zikiongezeka kila siku katika vyumba vya kuhifadhi maiti. Kuna madai ya kuwa polisi wamekuwa wakifika hospitalini na hata vyumba vya maiti kuchukua miili ya waathiriwa. Haijulikani wanaipeleka wapi. Mashirika ya haki za kibinadamu yanasema ni jaribio la kuficha ushahidi.
Sana jamani, watu wanakufa jamani, mnaona hivi jamani.
Mashirika ya haki za binadamu kutoka Kenya na Tanzania sasa yanataka matokeo ya uchaguzi yabatilishwe, wafungwa wa kisiasa waachiliwe huru na mawasiliano ya mtandao na simu yarejeshwe mara moja. Wameitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika kuingilia kati haraka kabla ya hali kuwa mbaya zaidi.
Looks like now it's not a jumuiya to serve the people. It's a jumuiya to retain those in power, in their positions, by whatever means.
Has raised public anger about the fact that this is not what defines us as a community.
Taarifa ya ndani kutoka kwa polisi wa upande wa Kenya zimeonyesha kuwa watu zaidi ya 25 waliojeruhiwa Tanzania washavukishwa hapa nchini na wanapokea matibabu. Hii ikiwa ni ishara kuwa ghasia hizi si za Tanzania tu, zinaweza vuka mipaka. Kwa sasa Tanzania imezama kwenye giza la hofu, barabara zimejaa damu, wananchi wamenyamazishwa na viongozi wamenyamaza. Haman Kamariki, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wame